Haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Karibu sana katika kipindi chetu cha Saa ya Faraja katika Kristo. Na leo ninazungumza kuhusu maombi. Maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Katika kitabu changu kipi ambacho nimekitoa kinachoitwa Nguvu ya Maombi ya Toba. Kama umekipata, kama umewahi kukipata, lakini kuna kitabu ambacho nimetoa kinaitwa Nguvu ya Maombi ya Toba. Yaani tumeelezea maombi ni nini kule ndani. Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, au kati ya Mungu fulani na mwanadamu. Maombi ni mtandao halisi kati ya mwanadamu na Mungu. Hizo zote ni tafsiri ambazo ndio maana ya maombi. Kwa hiyo maombi ndio maana yake, ndio hiyo. Sasa ninazungumza kwa ujumla kuhusu maombi. Maombi ni nguvu inayoweza kuleta mabadiliko katika jambo lolote ambalo wewe unalipitia. Na tunaongozwa na neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 7. Mathayo mtakatifu sura ile ya 7. Ukisoma pale utapata kichwa hicho ambacho tunaongozwa nacho leo kinachohusu maombi. Mathayo 7 anasema hivi, mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo maombi yanaweza kukuvusha mahali ambapo usingeweza kuvuka bila maombi. Kwa hiyo maombi lazima yategemee unamuomba nani. Kama maombi unamuomba Mungu huyu ninayemhubiri, Mungu aliye hai. Mungu wetu sio bubu, Mungu wetu sio kiziwi, atakusikia na atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakuhimizeni, kuweni watu wa kuomba. Maombi ndiyo yatatatua matatizo yenu. Maombi ndiyo yatawatoa katika maangamizi. Maombi, kuna aina nyingi za maombi. Kuna maombi ya toba, kuna maombi ya vita, hizo zote ni za aina za maombi. Maombi ya vita, kuna maombi ya toba, kuna maombi ya maombolezo, kuna maombi ya kusihi, kuna maombi ya kuamuru, kuna maombi ya shukurani. Umesikia? Kuna aina nyingi tu za maombi. Kwa hiyo sasa wewe angalia ni aina gani ya maombi Roho Mtakatifu anakuhimiza kuifanya. Fanya hiyo aina. Na ukifanya hiyo aina kwa moyo, Mungu atafanya kitu kikubwa. Na ukisoma Luka 18:1, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imekupasa kumwomba Mungu siku zote, usikate tamaa, endelea kuomba. Kama uliomba na unaona Mungu amechelewa, don't panic, endelea kuomba. Funga na kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kusoma neno la kuomba na kumsubiri Mungu. Mungu atakwenda kukusikiliza. Mungu atakwenda kukujibu. Mungu atakwenda kufanya kitu kwako. Mungu wetu sisi sio bubu. Mungu wetu sisi sio kiziwi. Ana uwezo katika kutenda, ana uwezo katika kufanya, ana uwezo katika kuokoa. Na ndiyo maana ninakuambia usikate tamaa, wewe endelea kuomba. Unapoendelea kuomba kuna vitu vinafanyika kwa jinsi ya rohoni, vingine hauwezi kuviona kwa sasa majibu yake. Majibu yake utayaona baadaye. Na ndio maana amenituma niwahimize watu wote, tuombeni bila kukoma, tubisheni milango tutafunguliwa, tutafute uso wake tutauona. Mungu akishasema kitu atakifanya, atakifanya. Haijalishi amechukua muda gani, lakini atajibu. Wewe msubiri tu. Hata Zaburi ya 62 mstari wa kwanza inasema, nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Yamkini umeshaomba, lakini sasa unaona Mungu amechelewa. Ninakutia moyo, endelea kuomba. Ninakutia moyo, usivunjike moyo. Ninakuhimiza uendelee kutafuta uso wa Bwana. Endelea kutafuta uso wake kwa kufunga. Endelea kutafuta uso wake kwa kumwomba. Endelea kumsihi. Fanya maombi ya kumsihi. Fanya maombi ya maombolezo. Maombi ya maombolezo yana nguvu sana. Maombi ya kulia madhabahuni yana nguvu.
Maombi ya kulia patakatifu pa Mungu yana nguvu, na neno la Mungu linazungumza katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 9. Mungu mwenyewe anaeleza kwamba wanawake wafundishe mabinti zao kulia na kuomboleza, kwa sababu mauti imepanda madirishani, mauti imepanda madirishani, watoto wanafia kwenye njia kuu. Ninakuhimiza, anza kuomba, fanya maombi ya kulia, lia mbele za Bwana, jifungie kwenye chumba, ikiwezekana lia hata lisaa lizima. Mlilie Bwana kwa ajili ya vijana, mlilie Bwana kwa ajili ya mabinti, mlilie Bwana kwa ajili ya uchumi wako, mlilie Bwana ili watu wakafunguke na kuokoka. Mungu amezungumza katika lile neno la Zaburi ya 107 mstari ule wa 20 ya kwamba yeye atalituma neno, atalituma neno akiona machozi. Machozi yako sio bure. Machozi yako yana nguvu katika ulimwengu wa roho. Machozi yako yana maana katika ulimwengu wa roho. Mungu hatadharau kilio cha mtu. Hata katika Zaburi ile ya 7 na Zaburi ya 34, Zaburi ya 107 na ile Zaburi ya 34 zisome. Anasema walilia, walilia, Bwana akasikia kilio chao, akalituma neno kuwaokoa. Bwana akiona machozi huwa anakumbuka agano lake. Mungu akiona machozi huwa anaondoa roho ya mauti mahali. Yamkini hujasoma hilo neno la Yeremia sura ya 9. Ninakusihi sasa uende ukalisome na utaona jinsi anaagiza ya kwamba wamama waite mabinti wawafundishe jinsi ya kuomboleza. Wamama waitwe waomboleze, waomboleze mbele za Bwana. Wanavyoomboleza Bwana akiona yale machozi, Mungu Jehova mkuu asema ya kwamba atakwenda kufanya kitu, atakwenda kuleta uponyaji, ataiondoa roho ya mauti. Yamkini kwa sababu ya kukataa kuomba, familia yako sasa imeanza kupigwa na hataki za kichawi, imeanza kupigwa na hataki za kishirikina, imeanza kupigwa na hataki za magonjwa, zimeanza kupigwa hataki za kiumaskini. Watu wameanza kupigwa na roho za umaskini. Kila wanachokifanya sasa hivi hakiendi, ni kwa sababu uliacha yale maombi yako ya usiku. Mauti ikaenda ikavamia uchumi. Kwa sababu uliacha kuomba, mauti imekwenda kupiga ndoa. Kwa sababu umeacha kuomba, mauti imepiga watoto wako wakubwa na wadogo. Kwa sababu uliacha kuomba, kwa sababu uliacha kuomboleza. Wewe unayenisikia ambao ulikuwa unaenda kuomba sasa umeacha. Kwa sababu ya kuacha maombi, magonjwa yameanza kubisha hodi ndani yako, makubwa yasiyotoka. Kwa sababu umemwacha Bwana, na Mungu atakuacha wewe. Mrudie Mungu upesi, rudi na uanze kuomba. Tafuta uso wa Mungu haraka, anza kufunga na kuomba. Watumishi wa zamani waliomba, wengine walilala kwenye madhabahu mpaka asubuhi. Wakina Hana walikimbia madhabahuni kuomba. Wewe umeacha kuomba. Mungu ananiambia nikuambie, yanayokuja mbele yako ni mambo magumu sana. Mrudie Mungu na uombe. Wacha kusema ya kwamba umechoka. Usichoke, maana bado muda upo. Jitie nguvu katika Bwana, jitie nguvu katika Bwana, uanze kuomba. Wakati mwingine unaheshimu kazi zako kuliko Bwana, utakuja kutoa hesabu siku ya mwisho. Anza kumrudia Mungu upesi. Rudi uanze kuomba kwa haraka. Kwa sababu ya kuacha kuomba, angalia hali ya familia yako. Kwa sababu ya kuacha kuomba, angalia majambazi yanavamia mji wako, maana muombaji ni mlinzi. Nenda kasome lile neno la Bwana la Isaya sura ya 62 mstari wa 6. Anasema, nimeweka walinzi juu ya lango la Yerusalemu, nimeweka walinzi ambao hawatalala mchana wala usiku. Muombaji upaswi kulala, muombaji upaswi kusinzia, maana wewe ni mlinzi, na lindo lako ni hapo unapoishi, na lindo lako ni watoto wako. Watoto ni lindo lako la kwanza, ndoa ni lindo lako kama umeolewa, ndoa ni lindo la pili hilo, uchumi ni lindo lingine. Endelea kufanya maombi, funga na kuomba, kimbia milimani ukaombe. Mambo yanayokuja duniani ni makubwa ya kutisha. Watakaosalimika ni wale watakaotafuta uso wa Bwana. Ninakuhimiza unaposikia sauti hii, usizime hiyo simu, anza kumtafuta Mungu. Fungua macho uanze kumtafuta Mungu. Ipo siku utakumbuka hii sauti. Tafuta Mungu, funga na kuomba. Tafuta na mama mwenzako kama wewe ni mwanamke, muanze kuomba kwa pamoja. Tafuta kijana mwenzako muombe kwa pamoja. Tafuta mtu wa kushikana naye muombe, maana Bwana anasema wawili ni wawili.
Hata kule kwenye Amosi 3:3, shikamaneni mwanze kuomba. Omba mwenyewe ikibidi, nenda kwenye vikundi vya maombi, maana bila maombi hautapenya. Kuna mambo mengine unafanya hauna kibali. Ukiomba Mungu ataachilia kibali. Nenda kasome Zaburi ya 19, anasema maneno ya moyo wangu na mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako Baba. Kwa sababu ya kuacha kuomba, hata watoto wako wanafukuzwa kazi. Kwa sababu ya kuacha maombi, hata wanyama wanapigwa hataki ya mauti. Kwa sababu ya kuacha kufunga na kufanya maombolezo, maombi haya maombolezo, maroho ya mauti yameanza kupiga uchumi, yamepiga afya yako, yamepiga watoto wako. Kanisa la kwanza lilikuwa linaomba. Kanisa la kwanza lilikuwa linaomba. Wakina Paulo na Sila waliomba gerezani mpaka milango ikafunguka. Kitu kinachokutoa kwa Mungu kinakunyang'anya kitu kikubwa sana. Angalia wakina Paulo na Sila waliomba. Nenda kasome Matendo 16 mstari wa 25. Waliomba mpaka Mungu akashusha tetemeko likatikisa gereza. Waliomba mpaka macheni yakakatika. Waliomba mpaka mamilango yakajifungua. Waliomba mpaka malaika wakashuka gerezani. Waliomba mpaka mbingu zikatikiswa. Waliomba mpaka ardhi ikatetemeka. Wewe umeacha maombi na nyumba yako ina mavamizi. Watoto wako wameanza kuvamiwa na mapepo, wameanza kuvamiwa na roho za uharibifu, wameanza kuvamiwa na roho za mauti. Mimba zinaporomoka, zinaharibika. Hiyo ni kwa sababu ya kumwacha Mungu, na wengine wanamjaribu, wameanza kuwa vuguvugu, wanamuonja Mungu na kumuacha. Rudi kwenye maombi na uanze kuomba kwa nguvu. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Ukimrudia Mungu naye atakurudia. Naenda kasome kwenye kile kitabu cha Methali sura ya kwanza, utaona Mungu anavyozungumza mwenyewe. Maneno yake yamepimwa kabisa. Anasema, kwa vile mlikataa kuwa naye, naye aliwacha. Muende katika njia zenu hizo mbaya, mkapotee katika hizo njia. Kwa vile mlimwacha, kwa vile mlimwacha na yeye atawaacha. Na mimi nakutangazia kabisa, Mungu amesema kwamba katika neno lake la Methali sura ile ya kwanza mstari wa 23, jeukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitamwagieni roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimenyoosha mkono wangu asiangalie mtu. Basi angalieni, basi angalieni mimi nimebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Mnaona, wewe unakataa kuwa na Mungu. Wewe unakataa kuwa na Mungu kwa sababu ya mambo yako. Wewe unakataa kuwa na Mungu kwa sababu ya mambo ya kidunia hii. Vyote unavyovihangaikia hapa duniani vinapita. Mrudie Mungu, mwambie Mungu akusaidie. Muombe Mungu akutie nguvu. Muombe Mungu akupe moyo uliopondeka. Muombe Mungu akupe moyo wa kupondeka mbele zake. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mungu atakwenda kufanya uponyaji kwenye nyumba yako. Hakuna faida kumwacha Mungu na kuhangaika na dunia hii. Heri kung'ang'ania wokovu bila kujali kitu chochote. Mrudie Mungu haraka. Mrudie Mungu kwa kufunga na kuomba. Mrudie Mungu kwa kufunga na kulia. Mrudie Mungu kwa kuomboleza. Fanya maombi, fanya maombi, fanya maombi, rudi kwenye maombi. Ulikuwa wewe unaimba kwaya ukaacha, rudi kwenye kwaya upesi. Ulikuwa unaenda kwenye vikundi vya maombi umeacha. Madhara yatakayotokea ni makubwa. Nguvu za giza zitakudhibiti, hautaziweza. Rudi, anza kufunga na kuomba. Ulikuwa unafunga, sasa hivi ufungi tena. Ulikuwa unasoma neno, sasa hivi umemaliza mwezi hujasoma neno lake Bwana. Ulikuwa unashuhudia watu, sasa haushuhudii. Wewe ombeni bila kukoma, na yamkini mambo yatabadilika zaidi huku tunakoenda. Endelea kutafuta uso wa Mungu. Baba Mtakatifu, ninamwombea huyu mtu aliyekuwa akinisikiliza. Ninaomba sasa nguvu za Roho Mtakatifu zimshukie, zimpe nguvu mpya ya kuanza Alfa na ya kumaliza na Omega. Baba, ninaomba umponye. Naondoa roho ya jiwe na roho ya kupuuza ujumbe wa neno la Mungu. Mfungue na kumtia nguvu. Amen. Hadi wakati mwingine, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba 0759044115 au 0676237816. Mungu akubariki sana.